Hali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, I hope ni mzima buheri wa afya tele kabisa, mambo yakiwa barabara kabisa, mambo yakiwa mazuri. Endelea kusubscribe, kulike, kikupendeza unaweza kushare video zetu nyingi kabisa na nzuri zilizokuwepo ama tulizokuwekea. Basi mambo yakiwa barabara kabisa ndani ya The Young African, moja ya timu bora kabisa, timu ambayo ina mafanikio makubwa hususan katika engo za kimataifa. Ndio timu pekee Tanzania ambayo imetoa lile taji kubwa kabisa NBC Premier League, FA pamoja na kufika hatua za nusu za fainali katika kombe la shirikisho barani Afrika. Mambo yakiwa barabara kabisa kunako timu hiyo ya Young African, mlinda mlango mkuu hapa namzungumzia Djigui Diarra, moja ya mchezaji hatari kabisa huyo ambaye anazungumzwa kuelekea hii usajili. Klabu ya Simba FC ikiwa imemnyemelea mchezaji huyo ama golikipa huyo. Ikumbukwe klabu ya Simba golikipa wake nambari 1 akiwa amepata matatizo Aishi Salum Manula, na badala yake kumgeukia Diarra. Moja ya usajili ambao unasemwa unakuja kutikisa nchi basi ni huu wa Diarra kwenda klabu ya Simba FC. Mtazamo wangu, klabu ya Simba itakuwa imepata golikipa nambari 1 kwenye ubora wa viwango vya FIFA kabisa. Diarra kwenda Simba hakukosea kwa hakika, lakini klabu ya Yanga itakuwa imebaki katika pengo kubwa mno, na maanisha kwamba klabu ya Yanga imeingia katika system ambayo mbaya vibaya mno.